Jina langu mimi ni mchungaji na mwinjilisti na mwalimu Tumaini Chanjarika, na hapa yuko mke wangu anaitwa Sara Chanjarika. Tuko hapa kwa ajili ya usiku wa wanandoa, na tumekuja hapa, tuna masomo ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kufundisha hawa wanandoa. Labda niseme tu kwamba semina hizi za wanandoa zinasaidia sana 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 kuinua maisha ya wanandoa na kuleta furaha katika ndoa nyingi sana. Unajua Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Moja ya mbinu ambayo Ibilisi anaitumia katika kuangamiza wanandoa wengi ni mbinu ya kuwanyima maarifa. Anajua kabisa kwamba wanandoa wakipata maarifa hawezi kuangamiza. Sasa sisi kwa kulijua hilo tumewekeza katika kufundisha wanandoa na tumeona matokeo makubwa sana katika semina mbalimbali ambazo tumekuwa tukifanya. Tunaona mabadiliko makubwa sana. Ndoa nyingi ambazo zilikuwa hazina furaha, zilikuwa hazina amani, zilikuwa hazina kicheko, wanandoa wengine walikuwa wamechoka, walitamani hata ikiwezekana waachane, hata kila mtu aishi kivyake. Lakini baada ya mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha mara kwa mara, tunakuta hizo ndoa furaha inarejea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhamasisha wanandoa kushiriki katika semina za ndoa za mara kwa mara. Na sio kila semina ya ndoa unaweza tu ukahudhuria, kwa sababu kuna walimu wa aina nyingi. Kuna walimu wengi ambao wanafundisha kwa ile tu mihemko, lakini hakuna msingi wa neno la Mungu. Semina nzuri ambayo inaweza ikakujenga na ikakusaidia ukawa na ndoa imara iliyojawa na furaha na ushindi ni ile ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia SETV, utapata vitu vingine vizuri sana kwa habari ya mambo ya ndoa na mafunzo mengine mbalimbali ya kukujenga katika maisha. Hapa yuko mke wangu Sara Chanjarika, yeye pia ni mwalimu mzuri sana wa ndoa. Naomba nimpe nafasi ya ongee mawili matatu. Karibu sana.
Asante. Amen. Nakusalimu sana katika jina la Yesu. Na namshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo tumeipata usiku wa leo kuwepo mahali hapa kwa ajili ya semina ya ndoa. Kwa kweli semina hizi tunamwona Mungu sana akifanya mabadiliko katika ndoa za watu mbalimbali. Kwa hiyo nikukaribishe na wewe ndugu yangu uje tujifunze pamoja kwenye semina hii ya usiku wa leo. Cha kuambia wanandoa nataka wajue kwamba inawezekana kuwa na ndoa nzuri, kuwa na ndoa yenye furaha, kuwa na ndoa yenye amani, kwa sababu Mungu amekusudia kuwa na ndoa yenye raha. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo pale, akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Maana Mungu aliona kwamba Adamu alikuwa peke yake, alikuwa mpweke, alikuwa hana raha. Kwa hiyo lengo la Mungu kumpa Adamu msaidizi ni ili kuondoa ule upweke, ili Adamu apate raha. Kwa hiyo lengo la ndoa ni raha. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wanandoa wenzangu kwamba inawezekana kuwa na ndoa yenye raha, ndoa yenye amani kama ukiamua na tukimtanguliza Mungu kwanza.
Jina langu naitwa Pastor Elisha Paul Kindamba na mimi ni mchungaji wa kanisa la EAGT Ecclesia Mission Kimara. Nimekuwa pia mshauri wa mahusiano na ndoa kwa kipindi fulani, na namshukuru Mungu kupata nafasi leo ya kuwashirikisha watakaofika katika program hii maarifa mbalimbali. Hasa katika program ya leo nitazungumza kuhusu dira ya ndoa. Dira ya ndoa inahusu namna ya kutengeneza mwelekeo wa kuishi pamoja kama wanandoa ambao unasaidia kuwa jambo la kwanza na utaratibu wa maisha ya wanandoa, na unasaidia katika maamuzi yanayowahusu wanandoa. Lakini kabla sijaingia kwenye kiini hicho, nitakuwa nikijadili kuhusu ndoa yenyewe. Tutajadili changamoto kuu zinazokabili ustawi wa ndoa katika kizazi chetu. Tutajadili pia maana ya ndoa na baadaye tutaangalia kwa nini taasisi ya ndoa inahitajika katika kila taifa. Kwa hiyo program ya leo itakuwa ni nzuri sana na itajumuisha na mambo mengine ambayo sijaweza kuyataja katika usemi huu. Naamini kwamba program hii itakuwa ya faida na Mungu akubariki wewe utakayeshiriki katika jina la Yesu. Amen.
Jina langu mimi naitwa Mrs. Elishama.
Ninaabudu katika kanisa la TAG Kibamba Christian Center, maarufu linafahamika kama KCC, kwa mchungaji Moses Mayala na Ebia Mayala. Na mshukuru Mungu sana kwa tarehe ya leo, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024, kwani ni siku nzuri, siku ambayo tulisubiri kwa hamu, siku ambayo Mungu alinipa maono na namshukuru Mungu kwa leo nimeweza kuyatimiliza. Tupo hapa kwa ajili ya usiku wa wanandoa, na usiku huu kuna masomo mbalimbali, lakini jina la semina yetu linaitwa Precious Night with Married Couples. Lengo kubwa ni kuweza kuzifurahia ndoa zetu. Kwa hiyo tunajengana mahali ambapo tulisahau, mahali ambapo hatukufanya vizuri. Lengo la semina hii ni kwa ajili ya kuweza kutukumbusha ili tuweze kuzifurahia ndoa zetu, kwa maana taasisi hii Mungu aliiweka maalum kwa ajili yetu sisi kuweza kufurahia. Tuko na walimu wazuri sana usiku wa leo. Tupo na Pastor Elisha Kindamba ambaye atakuwa ni mnenaji wa kwanza, lakini pia tuko na Pastor ambaye yupo na mke wake Pastor and Mrs. Tumaini Chanjarika, nao watakuwa ni wanenaji wa pili wanaofuata baada ya Pastor Elisha Kindamba. Kwa hiyo napenda kukaribisha sana wewe mwanandoa ambaye bado hujafika, lakini pia baada ya ndoa hii ni matumaini yetu au ni matarajio yangu kuona kwamba vile ambavyo tunafundishwa, vile ambavyo tunaelekezwa, tunaenda kuvifanya. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna ndoa inayolegalega au kama kuna mtu alikuwa anafikiria kuachana, nadhani kupitia usiku huu wa leo ataondoka akiwa amepata kitu kizuri, kitu ambacho kitamfanya sasa yeye aweze kuinuka, aweze kuifurahia tena ndoa yake, na pia yeye atakuwa sababu ya kuweza kuwasababisha wengine kuendelea kuifurahia taasisi hii ya ndoa. Kwa hiyo karibuni na tuendelee kufurahia usiku wetu. Huu ni mwanzo wa matukio mengi yatakayoendelea kutokea hapo mbele, sio mwisho, huu ni mwanzo. Na hii tunaita ni Precious Night with Married Couples Season 1. Kwa hiyo tunategemea mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa na Precious Night with Married Couples Season 2. Kwa hiyo wewe ambaye haujapata nafasi ya kufika leo, bado una nafasi nyingine, na tutaendelea kuwa na maandalizi mazuri sana. Usipange kukosa kwa kweli.